Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mapato Tanzania katika kipindi hiki cha mwezi Septemba imeweza kukusanya fedha taslim kiasi cha trilioni 1.767, hii ikiwa ni sawa na asilimia 97.2 ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa kipindi hiki cha mwezi Septemba. Na malengo yetu yalikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.817. Napenda mfahamu ndugu wanahabari na Watanzania kwamba kiasi hiki ambacho tumekusanya kwa mwezi huu hakijawahi kutokea katika historia ya Mamlaka ya Mapato tangu kuanzishwa kwake. Kipindi hiki cha mwezi Septemba, miezi mingine yote na miaka mingine yote ya kipindi hicho hatujawahi kukusanya kiasi hicho cha fedha chenye ukubwa wa hiyo trilioni 1.767. Na tukilinganisha katika kipindi cha miaka miwili, yaani mwezi Septemba wa mwaka 2018 na mwezi Septemba mwaka 2019 huu tunaozungumza leo, ukuaji wa ukusanyaji huo mapato umekuwa ni kwa asilimia 29.18. Lakini pia tunakiri kwamba ufanisi huu ni mwendelezo, kwa sababu toka mwezi Julai tulipoanza tumekuwa na ukuaji. Tumekuwa tukikusanya kiasi ambacho tunaona tunakuwa. Mathalan, katika kipindi cha mwezi Julai tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.256 kati ya trilioni 1.366 ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa malengo yetu, hiyo ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 91.92. Ukuaji huo uliendelea hata mwezi Agosti tukakusanya tena kiasi cha shilingi trilioni 1.353, ikiwa ni sawa na asilimia 96.05 ya malengo ya kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.409 katika kipindi hicho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utendaji huu una mwelekeo mzuri. Lakini utendaji huu una tafsiri gani? Zipo tafsiri nyingi. Ya kwanza, tunaamini kabisa kwamba Watanzania sasa wameweza kuelewa, Watanzania wameweza kuamua, Watanzania wameweza kuitikia wito wa serikali ya awamu ya tano ya kwamba ni lazima tujitegemee. Tunajitegemeaje? Ni lazima tujitegemee kupitia kuibua na kukusanya mapato yetu ya ndani kwa maendeleo ya taifa letu. Hili ni jambo la pekee sana, na kwa kweli nichukue nafasi hii ya pekee kuweza kuwashukuru Watanzania, kuwashukuru walipa kodi wote kwa mwitikio huu. Lakini pia ni baini kwamba ukusanyaji huu sio tu ukusanyaji ambao umekuja kwa lele mama. Zoezi la kukusanya kodi linahitaji weledi, linahitaji bidii, linahitaji ubunifu. Lakini pia kwa kiasi kikubwa linahitaji ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa wadau wote. Na ni kwa msingi huo nipende kuwashukuru walipa kodi wote, nipende kuwashukuru Watanzania wote, na kwa namna ya kipekee kabisa niishukuru serikali kwa maana ujumla wake. Kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna makatibu wakuu, kuna watendaji mbalimbali wa taasisi za serikali. Lakini si hao tu, ni washukuru kwa namna pekee asasi za kiraia, ikiwa ni pamoja na ninyi wanahabari. Maana ninyi kazi yenu kubwa ambayo mmekuwa mkitusaidia na hata sasa mpo, ni kutusaidia kufikisha elimu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa wananchi. Kwa kweli nawashukuru sana, na naomba shukrani hizi ndugu wanahabari mwafikishie Watanzania wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega wakati wote. Lakini pia niweke bayana kwamba tunaendelea kusisitiza, mbali na mafanikio haya, tunaendelea kusisitiza wananchi wote na pamoja na walipa kodi kuendelea kulipa kodi kwa hiari. Na mtakubaliana na mimi kwamba mafanikio haya ambayo tumeyapata ya kukusanya kiasi cha kihistoria hicho cha 1.7 trillion yanakuja na changamoto. Changamoto kubwa kwenye mafanikio haya ni kuendeleza kiasi cha ulipaji kodi. Maana ukikusanya leo 1.7 alafu kesho karudi chini, ukisama mwisho wa siku unakuwa una kitu, sio? Ya, kwa hiyo tunaona ni changamoto sisi kwetu, kwa maana sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini ni changamoto kwa walipa kodi wenyewe, ni changamoto kwa wananchi wenyewe, kwa sababu bila ushirikiano wetu wa pamoja hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo changamoto hii naomba wote sisi kwa ujumla wetu katika utatu wetu, kwa maana ya Mamlaka ya Mapato, wananchi pamoja na walipa kodi, wote kwa pamoja tuishikilie na tuhakikishe kwamba tunaishinda, ili tuweze kuendeleza na tuweze kufanikiwa kama ambavyo serikali yetu imetuelekeza kukusanya mapato ya kutosha kwa mujibu wa sheria na kuweza kuendeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi hapa nchini. Lakini tukiri pia kwamba pamoja na mafanikio haya, kama nilivyosema, tumefikia asilimia 97.20, hatujafikia malengo. Kwa sababu malengo halisi ni asilimia 100 na wala sio chini ya hapo. Kwa hiyo tunatambua sawa tumefanya hapo, lakini vichwa haviwi vikubwa, hatujafikia malengo. Na tunatambua kwamba ili tufikie malengo haya ni lazima tufanye kazi kwa bidii na pia tuweze kushirikiana sote kwa pamoja, kwa maana walipa kodi na pia na sisi watendaji wa taasisi zinazohusika, ili mwisho wa siku tuweze kuendelea kufanya vizuri zaidi na kuzidi. Mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na inaendelea kutekelezwa ambayo imechangia mafanikio haya ambayo tumeyapata ni pamoja na kuziba mianya yote ya ukwepaji kodi. Lakini tunafanyeje, tunazibaje hiyo mianya? Moja, tunasimamia kikamilifu sheria za kodi. Hili ni eneo ambalo naomba wananchi walifahamu vizuri kabisa. TRA iliyopo inasimama kwenye sheria kama zilivyo. Hakuna kupindisha hata joti moja. Tumeliona hili na tumeona kabisa matunda yake tunaposimamia kwenye sheria. Mkakati wa pili au jambo la pili, tumeendelea kuweka msisitizo mkubwa katika matumizi ya risiti zetu hizi za elektroniki za EFD, na katika hili tumeendelea kutoa elimu, tumeendelea kujenga mifumo rafiki ya kielektroniki kwa ajili ya kukusanya kodi ili itusaidie pia kwamba zoezi la kukusanya kodi lisiwe la gharama. Tukusanye kodi nyingi lakini kwa kutumia fedha kidogo. Wamarekani wanatumia neno lean, kwamba you produce more with less. Lakini pia tunasema tunaendelea na mikakati ambayo kuna operation inaendelea huko mitaani ya kuhakikisha tuna enforce matumizi ya EFD. Hii ni baadhi tu ya mikakati ambayo tumekuwa tukiitekeleza na ndio imepelekea hapa tulipofika. Na kwa hivyo tutaendelea kutekeleza ili tuendelee kukusanya zaidi kwa mujibu wa sheria na tuweze kusaidia bajeti yetu ya serikali iweze kukua kwa kiasi ambacho ni stahiki. Lakini pia tuwakumbushe walipa kodi wote, hususan walipa kodi kwenye kodi ya majengo. Wamiliki wa majengo wanatambua, wengi wanatambua au tutaendelea kuwaelimisha kwamba kuna kodi ya majengo. Hii ni kodi ya majengo ambayo kila mtu anaweza akafikiwa kadri inavyowezekana, kwa sababu sasa tumekuwa na njia mbalimbali za kufikisha za kufanya malipo. Kuna kwa njia ya simu, lakini pia ofisi zetu ziko wazi wilayani, mikoani na hata makao makuu. Kwa hiyo hatuna sababu mwananchi kuanza kusukumana naye au kusubiri kulipa dakika za mwisho wa mwaka wa fedha. Tunaasa na kuomba kwamba toa ushirikiano, tuanze kulipa ikiwa bado ni mapema kabisa, tusubiri mpaka tufike mwisho wa mwaka. Na tunasema kwamba tukilipa kwa wakati tutaepuka na usumbufu usiokuwa na sababu ya msingi. Na pengine hata nyinyi wanahabari, kwa sababu mnamiliki huko mnakokaa, mna nyumba zenu, ni kujitathmini, mmelipa? Ni muhimu tulipe kwa wakati. Na nitumie nafasi hii pia kubainisha viwango ambavyo vipo. Kwa nyumba ya kawaida ambayo sio ya ghorofa tunalipa shilingi 10,000, lakini kwa nyumba ya ghorofa italipa shilingi 50,000 kwa sakafu moja. Naomba hii ieleweke vizuri, kwa sakafu moja, ikimaanisha kwamba ghorofa moja utalipa shilingi 50,000. Kama jengo ina ghorofa mbili utalipa 100,000. Kama ina ghorofa tatu hivyo hivyo, ni kwa sakafu moja shilingi 50,000. Ndio sheria inavyozungumza. Hili naomba tuliweke bayana kabisa. Lakini pia endapo nyumba yako iko kwenye halmashauri za miji utalipa ghorofa yako kwa shilingi 20,000. Hii habari nitawaachia, mtapata jinsi nilivyodadavua vizuri kabisa. Sawa jamani? Wamiliki wote wa majengo, kwa hivyo mnaweza mkalipa kama nilivyozungumza kwa njia ya simu, lakini pia mameneja wangu wa mikoa na wilaya wameelekezwa na wameweka utaratibu mzuri kabisa kuhakikisha kwamba kama huwezi kulipa kwa njia ya simu, basi ulipe uje kwenye ofisi ulipie hapo. Na katika hili mameneja wote wilaya na mikoani wasipotimiza makusanyo, eneo la makusanyo ya kodi ya majengo, wao wenyewe wanafahamu kwamba watakuwa wamekiuka makubaliano ambayo tumekubaliana nao. Naomba mwape ushirikiano, naomba wote tuwe sehemu ya kufanikisha lengo hili la kukusanya kodi ya majengo kwa kadri inavyostahili. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwaasa, wako baadhi ya wananchi wa kada mbalimbali ambao sio waaminifu, wamekuwa wakiendesha vitendo viovu vya kugushi risiti za kielektroniki. Hili jambo ni uhalifu na ni kinyume cha sheria. Ukipatikana utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na ni hatua kali. Lakini pia wapo wengine ambao sio tu wanagushi, wao hawatoi risiti.
Au wana undervalue receipt. Tuna operation inaendelea kwenye njia zote kuu ambazo zinatoa mizigo kwenye maeneo makubwa ya masoko. Naamini watu wengine wameshakutana huko. Tukikukuta tuta apply sheria zetu ili kwamba tuhakikishe kwamba tunakulazimisha uweze kutii matumizi hayo ya EFD kama sheria inavyotuelekeza. Na nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo visivyokuwa vya kistaha kwenye maeneo haya, waache tabia mara moja. Na tunaamini kabisa operation ambayo tunaendelea nayo, yule ambaye atakuwa amebainika tutamchukulia hatua kali, ikiwa ni pamoja na kumfikisha kwa vyombo vya haki, kwa maana mahakamani huko, ili uende ukajitetee huko kama endapo utapata utetezi huko. Kila mwananchi na mfanyabiashara atambue wajibu wake, ambao wajibu huo upo kwa mujibu wa sheria. Wajibu huo ni upi? Wajibu huo ni kununua na kudai risiti, lakini pia kuuza na kutoa risiti.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.